Na mtazamaji, kwingineko, waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yattani na mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa wametupilia mbali madai ya naibu rais William Ruto kwamba serikali haitoweza kutimiza mpango wa kutoa asilimia 35 ya mgao wa fedha za kaunti kama ilivyopendekezwa kwa msaada wa BBI. Mawaziri hao wanasema kwamba wote wanaotumia pendekezo hilo kupinga marekebisho ya katiba wanaopotosha Wakenya. Stephen Letoo na taarifa.
Mkutano kati ya mwenyekiti mpya wa baraza la magavana Martin Wambora, mawaziri hao walitumia fursa hiyo kutetea pendekezo la kuongeza mgao wa fedha za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35, suala ambalo naibu rais William Ruto alikashifu wiki iliyopita.
You cannot question the commitment of this government to devolution. You cannot question the commitment of President Uhuru Kenyatta to devolution. On average, we have never paid less than 15%.
And the amount of 30 or 35% is doable, because whom do we intend to serve? Our people. And they do not only belong to the national government, but they belong to the entire nation, including the counties.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wamekuwa wakitumia kipengee hicho cha kuongeza mgao wa fedha za kaunti kutafuta uungwaji mkono kwa ripoti hiyo. Hata hivyo, naibu rais William Ruto katika mkutano ya kisiasa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Busia alidai kuwa serikali imeshindwa kutoa asilimia 15 ya mgao wa fedha na kutaja nyongeza ya hadi asilimia 35 kuwa sawia na kuwapaka Wakenya mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Kama imeshindikana kulipa 15% kwa counties, hii 35% mnasema wananchi wanataka kujua itatoka wapi, kwa sababu hatutaki uongo.
For the naysayers and anyone who wants to oppose BBI, please look for another reason and not the issue of devolution being strengthened.
Waziri Wamalwa akitaja matamshi ya Ruto kama yasiyo na msingi.
When the National Treasury says the government can pay 35%, it is not far-fetched, because if we have been doing 30, 33%, lowest 23%, it is doable.
Waziri Yattani hata hivyo amezionya kaunti ambazo hazitumii fedha zao kwa kikamilifu kuwa hazitapata mgao wa fedha kwa muda unaofaa tena. Akionya kaunti kuhusu kukosa kuwalipa wasambazaji bidhaa na huduma, Yattani amesema kuwa kaunti zimepokea mgao wa fedha ila ni mgao wa mwezi Disemba na Januari zilizosalia. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.